Hello, habari za jioni, habari za wakati huu ewe kijana. Ninatumai u mzima kabisa wa afya na ninapenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kunipa nafasi tena ya kuweza kujumuika nanyi. Ninaamini ya kwamba sasa hivi utakuwa upo tayari kwa ajili ya kuanza somo letu kwa siku ya leo. Mada tuliokuwa tunazungumzia ni uongozi binafsi, ambapo jana niliwafundisha mpaka mwisho kipengele cha tatu ambacho tuliangalia au tuliainisha watu wenye uongozi binafsi. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba ulijikagua ukiwa kama kijana na ukaona kwamba je, ni kweli una uongozi binafsi ndani yako? Je, inawezekana labda kuna vitu vimekwama kwenye maisha yako kwa sababu umekosa uongozi binafsi? Basi ninaamini ya kwamba utakuwa umepata jibu, lakini leo tutakwenda kuendelea kwenye mada hiyo hiyo, lakini katika kipengele cha 4. Mimi naitwa Lightness David Makondo, mimi ni mkufunzi wa vijana na pia ni mwelimishaji rika. Kwa hiyo ninashukuru sana. Hebu endelea kumuita mwenzako, hebu mkumbushe kwamba ni wakati sasa wa kuendelea kujifunza, na leo tunaanza na kipengele chetu namba 4 ambacho kinasema jinsi gani unaweza kujitengenezea ujuzi wa uongozi binafsi. Ni jinsi gani unaweza kujitengenezea ujuzi wa uongozi binafsi? Hapa tunaenda kujifunza vitu ambavyo vitatusaidia sisi kuweza kutengeneza ujuzi wa uongozi binafsi. Nakumbuka siku ya jana mwishoni niliwaachia challenge ambayo naona wengi hamjataka kujaribu, lakini aliyejaribu pia hayuko mbali na kile ambacho nakwenda kukifundisha siku ya leo. Uongozi binafsi ni ujuzi unaoweza kujifunza. Kama ambavyo nilisema pale jana kwamba ujuzi wa uongozi binafsi ni ujuzi ambao unaweza ukajifunza. Inawezekana ukawa hauna sifa yoyote ya kuwa kiongozi, inawezekana ukawa hauna uongozi binafsi ndani yako, lakini unaweza ukajifunza. Na ndio maana kuna makocha, kuna walimu mbalimbali ambao wanasaidia watu kuweza kujisimamia na kusimamia wengine. Unaweza kupata uongozi binafsi kwa kujifunza 5 P's au hizi zinaitwa P5 za uongozi. Hizi P5 ndio ambazo zitakusaidia wewe kujitengenezea uongozi binafsi ndani yako. P ya kwanza ambayo tutaiangalia inaitwa personal attributes. Hii kwa Kiswahili ni sifa binafsi. Na P ya pili ni position au kwa lugha yetu ya Kiswahili ni nafasi. P ya tatu ni purpose au kusudi kwa lugha ya Kiswahili. P ya nne ni people au watu. P ya tano ni process au mchakato. Kwa hiyo hizi P5 ndio P ambazo zitaenda kukusaidia katika kujitengenezea uongozi wako. Kwa hiyo tunaenda kuzichambua moja baada ya nyingine ili uweze kuelewa zaidi kwamba unawezaje kuzitumia sasa ili ziweze kukutengenezea uongozi binafsi. Endelea kumwalika kijana, endelea kushtua vijana ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Tunaendelea hivi punde. Tunaendelea na kipengele chetu cha 4 ambacho kinasema jinsi gani unaweza kujitengenezea ujuzi wa uongozi binafsi. Na hapa nikasema kwamba uongozi binafsi ni ujuzi ambao unaweza ukajifunza kabisa. Kwa hiyo unaweza kujifunza uongozi binafsi kwa kujifunza hizi 5 P's au P5 za uongozi ambazo ni P ya kwanza ni personal attributes au sifa binafsi, P ya pili ni position au nafasi, P ya tatu ni purpose au kusudi, P ya nne ni people au watu, P ya tano ni process au mchakato. Kwa hiyo tunaenda kuanza na P yetu ya kwanza ambayo inaitwa personal attributes au sifa binafsi. Sifa zako binafsi ndio zitaweza kukusaidia kujijengea uongozi binafsi. Kwa hiyo unapozijua sifa zako binafsi ni rahisi sana kujijengea uongozi binafsi. Sifa binafsi ni kujitambua wewe ni nani. Unapokuwa unajua madhaifu yako, unapokuwa unajua nguvu zako, unapokuwa unajua unakuwa na tabia fulani fulani, basi zile ndio sifa zako binafsi, na maana tayari wewe umejitambua. Unapojitambua wewe ni nani, lazima utafanya yafuatayo. Tabia ya kwanza ambayo utakuwa nayo ukiwa na uongozi binafsi, lazima utajijali. Utajijali afya yako ya mwili na akili Pia kwa kutokuruhusu au kufanya maamuzi mabaya yatakayopelekea wewe kupata madhara ya kiafya. Kwa hiyo mtu ambaye ana uongozi binafsi au wewe kijana ukitaka kuwa na uongozi binafsi katika maisha yako, lazima uanze kwa kujijali wewe mwenyewe. Ujali afya yako ya mwili, utunze mwili wako, uhakikishe kwamba unaoga, unanyoa nywele, unakata ndevu, yani unakuwa smart. Uhakikishe kwamba unatunza afya yako ya akili kwa kuto kufanya maamuzi fulani fulani ambayo saa nyingine yanakuwa ni mabaya na yanakupelekea wewe kupata madhara ya kiafya ya mwili au ya akili. Wengi tumeona vijana leo wakiingia katika matatizo ya akili kwa sababu ya kufanya maamuzi fulani mabaya katika maisha yao. Kwa hiyo ukijijali ina maana kwamba hutokurupuka kufanya maamuzi mabaya, utakuwa makini sana. Kuna vijana wako very cautious. Yaani yeye anakuwa makini juu ya jambo lolote katika maisha yake. Hakurupuki tu kufanya vitu kwa sababu anajali afya yake ya akili, anajali afya yake ya mwili. Kuna vijana leo unakuta wanaingia katika mahusiano, anatembea na kila mtu bila hata kujali. Hahofii kwamba anaweza akapata hata maradhi ya mwili wake na mwili ukadhoofu na mwisho wa siku ndoto zake zikawa zimeishia hapo. Kwa hiyo ukijijali ina maana utatunza afya yako ya mwili pamoja na akili. Tabia ya pili ni kujipenda. Kijana yeyote mwenye uongozi binafsi au wewe kijana unayenisikiliza, kama unahitaji kujitengenezea uongozi binafsi katika maisha yako, ni lazima uwe na tabia ya kujipenda. Kujipenda mwenyewe ni kujijali, yani ni ile self care. Unapokuwa unajijali, ina maana wewe unajipenda. Wengi hapa tunadhani kwamba kujipenda ni kuoga, kujipamba, kuvaa vizuri na kadhalika. Lakini kujipenda ni ile kujipenda kutoka ndani. Kujipenda kunaanzia ndani, alafu nje uwaga ni matokeo tu. Huwezi ukakuta mtu yoyote ambaye anajipenda kutoka ndani akawa nje yuko rafu au akawa nje hajipendi. Kwa hiyo ni lazima na ni muhimu sana kujipenda kwako kuanzie ndani, kwa sababu kujipenda sio ubinafsi, bali ni kujijali wewe kwanza ili uweze kujali wengine. Kuna watu wanadhani kwamba kujipenda ni ubinafsi. Hapana, kujipenda ni ile kwamba unajishughulisha na wewe kwanza ili uweze kujishughulisha na wengine, kwa sababu huwezi kutoa kitu ambacho huna. Huwezi kumpenda mtu mwingine wakati wewe mwenyewe hujipendi. Tusidanganyane, huwezi ukampenda mtu mwingine wakati wewe mwenyewe hujipendi. Kwa hiyo ukijipenda hutaruhusu kila mtu katika maisha yako, hutokuwa kila mahali, hutataka kufanya kila kitu sababu hutapenda kuumia. Watu wanaojipenda, watu wanaokuwa makini sana katika maisha yao ni wanakuwa wanaogopa maumivu. Kwa hiyo anahakikisha kwamba akurupuki tu kufanya jambo bila kuwa makini. Huyu mtu hataruhusu kila mtu katika maisha yake. Kuna vijana ambao yani kila mtu yeye ni rafiki yake, kila mtu anamkaribisha katika maisha yake. Huyu kijana kila mahali yupo, leo utamkuta huku, kesho utamkuta kule. Kwenye mitandao tunawaona muda wote yuko kwenye mitandao, yuko kila mahali, ana komenti kila mahali, yani hana mipaka ya maisha yake. Kwa sababu huwezi ukawa kama binadamu ukawa kila mahali. Lazima uwe chuzi, uwe unachagua vitu vya kujumuika navyo, uwe unachagua vitu ambavyo unaona hivi vitu vitakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Unaona hivi vitu vinakusaidia wewe katika kutimiza maono yako au ndoto zako. Kwa hiyo pia hutataka kufanya kila kitu. Kuna kijana ambaye hajui hata anataka nini kwenye maisha yake. Kila kitu yeye anataka kufanya tu. Akiletewa hiki sawa, akiletewa kile okay. Yaani hajui kuchagua na mwisho wa siku anaishia kuumia. Kwa hiyo ukijipenda ina maana utajijali. Hii ni sifa nzuri sana ya kijana ambaye ana uongozi binafsi. Kwa hiyo ukianza kujipenda leo, ina maana jua kwamba unajitengenezea sifa ya uongozi binafsi ndani yako. Tabia nyingine ambayo kijana mwenye uongozi binafsi ndani yake ni huwa anajitunza. Kwa hiyo wewe kama kijana unatakiwa ujitunze. Kujitunza ni kuhakikisha unakuwa salama, hutokuwa mtu wa ndio kwa kila kitu. Kuna kijana ambaye unakuta yeye kila kitu akiletewa mezani ni ndio, hawezi akakataa, hawezi akasema hapana. Yaani anaona wakati mwingine akisema hapana labda watu sio watamchukuliaje, au anahofia kwamba labda ule mtu anamheshimu sana. Hapana, wakati mwingine unatakiwa uiseme hapana lakini utoe sababu. Sema hapana lakini toa sababu kwa nini umesema hapana. Na hapo itakuhakikishia usalama wako. Lakini we kila kitu kiletea unasema ndio. Kijana ambaye anajitunza anakuwa na misimamo.
Kama anajua kabisa hili swala sio zuri kwangu, lina madhara kwangu, basi anasimamia kwenye msimamo wake. Kijana huyu hafuatifuati mkumbo, bali anatumia akili yake na utashi wake kufanya maamuzi, kwa sababu unajua Mungu amempa kila binadamu akili na utashi. Ndio maana sisi tumetofautishwa na wanyama. Mnyama ndo anaweza akafanya chochote tu kwa sababu hana akili. Kwa hiyo unapopewa akili na utashi, hakikisha unautumia ili kuweza kuwa makini na kufanya maamuzi au chaguzi njema katika maisha yako. Chaguzi ambazo zitakusaidia. Wengi unauliza utashi ni nini? Utashi ni kufanya maamuzi, yani kuamua. Mungu ametupa huo uwezo. Kwa hiyo utumie ipasavyo ili uweze kujitunza. Utapima kila jambo linaloletwa mbele yako kabla ya kuamua kufanya au kujihusisha nalo. Jambo lolote linalotoa mbele yako, embu liweke katika mizani, lipime. Je, lina faida gani kwangu? Je, lina hasara gani kwangu? Na mwisho wa siku utasimamia msimamo wako. Kama ni hapana, utasema hapana kwa sababu hii na hii na hii. Kwa hiyo kijana mwenye uongozi binafsi siku zote huwa anajitunza kwa sababu ana msimamo, hafuati mkumbo na anatumia akili na utashi wake vizuri katika maisha yake. Kwa hiyo ukitaka kujitengenezea uongozi binafsi, hakikisha kwamba unajitunza. Sifa nyingine ya kijana mwenye uongozi binafsi, anatunza utu wake. Kijana unatakiwa utunze utu wako. Ukianza kutunza utu wako, hakika utaanza kupata uongozi binafsi katika maisha yako. Unautunzaje utu wako? Unautunza utu wako kwa kujiheshimu wewe mwenyewe, kwa kuheshimu wengine, kwa kuvaa nguo zenye stara au zenye kukuhifadhi kama mwanamke au mwanaume, kwa kuzungumza vizuri kuhusu wewe mwenyewe, kwa kutumia lugha nzuri ya mawasiliano, lugha zisizo na matusi, kubeza au kejeli. Wengi hapa mtajiuliza utu ni nini? Utu ni ile wanaita personality. Haihusiani na muonekano tu, lakini inahusiana na vile vitu ambavyo vinakujumuika, vinakufanya uwe wewe. Kwa mfano ukiwa unajiheshimu, mtu anaona kabisa huyu kijana anajiheshimu, anaona kabisa huyu ana utu ndani yake. Kijana unapoonekana unaheshimu wengine, unaonekana moja kwa moja una utu ndani yako. Kijana unapokuwa unavaa mavazi ambayo labda, najua katika umri wa ujana kuna mambo mengi, kuna vijana especially sisi wanawake tunapenda kuvaa mavazi fulani fulani labda ya kutegatega hivi na nini, lakini kuna wakati mwingine tuangalie hayo mavazi tunayavaa wapi na wapi. Kwa hiyo tujitahidi kuvaa nguo zenye stara au zenye kuhifadhi kama mwanamke au mwanaume. Tujitahidi kuzungumza vizuri kuhusu sisi wenyewe. Kuna vijana ambao hawapendi kujizungumzia vizuri. Muda wote unamkuta yuko negative, muda wote yuko hasi, anawaza vitu vya kinyume, anajizungumzia vitu vya kinyume, vitu vya kushindwa, anajizungumzia vitu vya kujikatisha tamaa. Kwa nini unapenda kujitamkia maneno ya kukurudisha nyuma badala ya maneno ambayo yatakupa nguvu ya kusonga mbele? Kwa hiyo ukipenda kujizungumzia wewe mwenyewe vizuri, ni rahisi pia kuzungumzia wengine vizuri. Vijana wengi saizi wanatumia lugha mbovu mbovu, wanatumia lugha mbaya kwenye mawasiliano. Kuna vijana wanatumia lugha za matusi, muda wote akikaa ni kutukana tu, muda wote ni kubeza au kukejeli watu. Kwa hiyo utu wako unajengwa na hivi vitu ambavyo nimekwambia sasa hivi. Kwa hiyo jitahidi sana kijana uweze kuutunza utu wako. Utu wako ndio utakao kubeba. Hakuna mtu anayependa kukaa karibu na mtu ambaye hajiheshimu, mtu ambaye haheshimu wengine, mtu ambaye muda wote anajizungumzia vibaya, yuko negative muda wote, mtu ambaye anapenda kuongea malugha ya matusi, kubeza watu, kukejeli. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza uongozi binafsi katika maisha yako, jitahidi sana uutunze utu wako. Na sifa nyingine tutakayoenda kuiangalia ni kwamba utakuwa na nidhamu binafsi. Kijana ambaye ana uongozi binafsi ndani yake, lazima huyu kijana anakuwa na nidhamu. Na nidhamu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya kijana kufika mbali. Mfano tupo mtu na maono sawa, tunaweza tukawa tunajua vitu vingi sawa, lakini tusipokuwa na nidhamu ni ngumu sana kuweza kukamilisha maono yetu, ni ngumu sana kuishi katika kusudi letu. Watu wote wanaofanikiwa wana nidhamu sana. Na wengi mnadhani kwamba nidhamu ni kuwa na heshima. Kuna nidhamu ya kuwa na heshima, lakini ni nidhamu sasa ya maisha, nidhamu ya utendaji. Sasa nidhamu ni nini? Nidhamu ni uwezo wa kufanya jambo unalopaswa kufanya ndani ya muda wake, iwe unajisikia au la.
Nidhamu ni kile kitendo cha wewe kuwa unafanya, unapaswa kufanya jambo fulani ndani ya muda wake, lakini unakuwa unalifanya kwa wakati huo huo na bila kutoatoa sababu. Kwa sababu vijana wengi leo wamekuwa wakipewa majukumu, labda anapenda tu kutoatoa sababu, hafanyi lile jambo, atatafuta tu sababu, labda ameachiwa jambo fulani afanye, amepewa na mzazi wake afanye, atatafuta sababu. Kijana huyu ana wajibu fulani wa kufanya jambo lake linalomuhusu, au ni wakati wake wa kujisomea, lakini atatoa sababu. Yaani anakuwa ni mtu wa sababu sababu. Ukiona kijana ambaye anapenda kutoa sababu na hatimizi majukumu yake, asimamii wajibu wake, basi jua huyu ana nidhamu. Kwa mfano kuna wengine unakuta wamejiwekea utaratibu wa kufanya mazoezi asubuhi. Kuna mtu anakuwa amejiwekea utaratibu wa kusoma labda mistari ya Biblia. Kuna mtu labda amejiwekea utaratibu wa kuomba asubuhi, anapoamka tu anaanza na kuomba. Au mwingine amejiwekea utaratibu akiamka tu anaoga. Lakini unakuta kuna siku nyingine hafanyi hivyo. Kwa hiyo kijana mwenye nidhamu kama amejiwekea utaratibu huo, ni lazima anahakikisha kila siku anafanya. Kama ni anaamka kufanya mazoezi, atafanya. Hata kama kuna siku ataamka atasikia kwamba hayuko sawa, anahisi uvivu fulani wa kuamka na nini, lakini atajilazimisha kuamka na atasoma hata mistari ya miwili ya Biblia. Atafanya mazoezi, ataruka hata kamba mara 10. Atasoma labda hata kitabu kidogo. Mwingine ataamka hata ataenda atapiga hata mswaki, atanawa hata uso. Ili kusudi nini? Aendelee kujiwekea ule utaratibu ambao utamjengea nini? Nidhamu. Namba mbili, maana ya nidhamu ni kujinyima vitu fulani au kujizuia na kuzikana tabia fulani ili uweze kutimiza malengo yako. Pale unapokuwa na tabia ya kujinyima vitu fulani fulani, unajizuia na kukana tabia fulani fulani ili uweze kutimiza malengo yako, basi wewe unakuwa una nidhamu. Kwa sababu kuna wakati mwingine tabia zetu zinatuzuia sisi kuweza kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo ili uweze sasa kutimiza malengo yako, unatakiwa uzikane, uzikatae zile tabia. Kuna vitu fulani labda umejiwekea malengo fulani kwenye maisha, unataka labda ufungue biashara, una mtaji. Kwa hiyo unajiwekea utaratibu labda wa kujiwekea akiba kidogo kidogo ili uweze kupata mtaji. Kwa hiyo utajikuta sasa unajinyima baadhi ya vitu, unapunguza matumizi. Ile kupunguza matumizi ndio kujinyima sasa. Unajinyima ili uweze kupata mtaji wa biashara. Kwa hiyo pale unapoweza kujinyima vitu fulani fulani au kujizuia na kukataa tabia fulani ili uweze kutimiza malengo yako, ina maana wewe una nidhamu. Na tunahitaji nidhamu kabla ya kufanikiwa na pia baada ya kufanikiwa. Wengi tunadhani kwamba tunahitaji nidhamu wakati tu ambao hatujafanikiwa bado. Lakini hata tunapofanikiwa ina maana kwamba tunahitaji nidhamu ili tuendelee kuwa pale, ili tuendeleze yale mafanikio yetu, ili ndoto zetu ziendelee kuwepo, kusudi tuendelee kuishi ndani ya kusudi, maono yetu yaendelee kuwepo na yakaweza kusaidia wengine. Kijana mwenye nidhamu ana tabia gani sasa? Utamjuaje kijana mwenye nidhamu? Kijana mwenye nidhamu siku zote ana ratiba au taratibu au mpango kwenye maisha yake. Kijana mwenye nidhamu hakurupuki kufanya mambo, anakuwa na ratiba. Ana ratiba yake ya kila siku kwamba akiamka asubuhi anaanza na mazoezi. Akimaliza mazoezi labda anasoma mistari miwili ya Biblia, labda atasoma peji moja ya kitabu, ataingia bafuni, ataoga, ataendelea na utaratibu mwingine. Na kijana huyu anaamka mapema sana ili kuweza kufanya hivi vitu. Kwa hiyo nikuulize wewe kijana, una utaratibu gani au una ratiba gani au mpango gani unaokuongoza wewe katika maisha yako? Hata pale kazini lazima huyu kijana anakuwa na mpango kazi. Anapofika ofisini lazima anajua leo naenda kufanya nini. Sio wale vijana ambao akifika tu ofisini anasubiria mpaka bosi amwambie fanya hiki fanya kile. Lakini yeye kama yeye anakuwa na utaratibu wake ambao amejiwekea wa kila siku katika maisha yake. Kwa hiyo kijana ukiona ni mtu wa ratiba, ana utaratibu fulani, ana mpango fulani na anaufanya kila siku bila kuacha, ina maana ana nidhamu. Kijana huyu anakuwa anazingatia na kuheshimu muda. Kijana yeyote mwenye nidhamu huwa hachezichezi na muda kwa sababu anajua muda ni mali. Anazingatia muda wake, hachezei muda wake ovyo. Kama amejiwekea sasa hivi natakiwa nifanye jambo fulani, anahakikisha kwenye huo muda lazima afanye hilo jambo. Anakuwa anaheshimu muda, hachezei muda wake kwa sababu kwake anachukulia muda kama ni mali. Hata kama wakati mwingine anakuwa na muda wa kupumzika, ndio atapumzika ndani ya huo muda, lakini anahakikisha kila jambo ambalo au kila utaratibu ambao amejiwekea kwenye maisha yake unaenda na huo muda.
Na ndio maana hata ukiangalia matajiri wengi wanakuwa na nidhamu sana ya muda. Ndio maana hawafikiki kiurahisi. Ndio maana hawapatikani kiurahisi, kwa sababu tajiri kila dakika, kila sekunde, kila lisaa ana kitu anachofanya. Kwa hiyo huyu tajiri inakuwa ndio maana wanaendelea kufanikiwa zaidi, kwa sababu wanaheshimu muda. Kwa hiyo kijana mwenye nidhamu lazima atazingatia na kuheshimu muda. Kijana huyu lazima anakuwa anajiamini au ana uthubutu. Ni kijana ambaye anakuwa anajiamini, anaamini katika kile anachokifanya. Hata kama wakati mwingine anakosea. Unajua watu wanadhani kujiamini ni kuto kukosea. Unaweza kujiamini ni ile kuchukua hatua ya kufanya kitu. Hata kama utakosea, lakini utachukulia kule kukosea kama ni mafunzo au kujifunza. Kwa hiyo unapojiamini au unathubutu, labda unataka kufanya jambo fulani lakini unaweka hofu pembeni, unathubutu kufanya lile jambo, ina maana wewe una nidhamu. Na kijana huyu pia anakuwa na utaratibu wa kuweka akiba na kuepuka matumizi yasiyo na muhimu. Kijana yote mwenye nidhamu hachezei chezei pesa muda wote. Kijana huyu kwa sababu anakuwa na malengo, kwa hiyo anakuwa na utaratibu wa kujiwekea akiba. Anakuwa anaepuka matumizi ya ajabu ajabu. Na hapa kasumba hii iko kwa wanawake sisi. Sisi wanawake mara nyingi tunakuwa ni watu wa matumizi ya ajabu ajabu sana ya pesa. Kijana wa kike anaweza akapewa milioni 1 sasa hivi, lakini ukimuuliza hata ametumia nini, atakwambia amenunua tu nguo, pochi, ameenda amenunua nywele, makeup na nini. Kwa hiyo hii tatizo liko sana kwa watoto wa kike, mabinti. Tumekuwa na hii tatizo sana. Tunapenda vitu vya kuonekana onekana, lakini hatuzingatii malengo yetu ya maisha. Kwa hiyo ukimkuta mtoto wa kike ambaye anaweka akiba, mheshimu sana, kwa sababu huyu anakuwa na maono ya mbali sana. Anakuwa na malengo yake ambayo mwisho wa siku anaona bora ajinyime sasa hivi ili afanikiwe baadaye. Kwa hiyo ukiona kijana ambaye anapenda kuweka akiba, anaepuka matumizi ya ovyo ovyo, hanunui tu vitu ambavyo hata vingine sometimes havihitaji. Maana tuna tabia ya kununua vitu vingine hata uhitaji, unakuta tu umevirundika tu ndani, hata kuvivaa wakati mwingine uvivai, au unavaa mara moja tu basi urudii. Kwa hiyo ukiwa na utaratibu wa kuweka akiba, ina maana wewe una nidhamu. Na tabia nyingine, kijana huyu anakuwa ana tabia ya kujituma, anajitoa na kufanya kazi kwa bidii. Ukiona kijana ambaye ni mchapakazi sana, kijana ambaye muda wote yuko tayari kufanya kitu, yani anajitoa muda wote pale ofisini, labda bosi akisema nataka mtu afanye kitu fulani, unakuta yeye anatoka, yani anajitoa kwa ajili ya kile, yani anakuwa na kipaumbele yani kwa ile kazi, yani anajitoa. Kwa hiyo unakuta kijana huyu ni lazima anakuwa na nidhamu. Kwa mfano unaweza kukuta ofisini kuna vijana wengi labda wawili watatu, lakini bosi anaweza akasema nataka kitu fulani kifanyike, lakini unakuta wale wengine wanarudirudi nyuma, yeye anakuwa na ile tabia ya kufanya. Kwa hiyo huyu kijana jua kabisa anajitoa. Unapoona kijana anajituma sana, yani yeye asubiria aambiwe fanya hiki fanya kile, anajituma tu mwenyewe kwamba hapa sasa hivi natakiwa nifanye hiki nifanye kile, jua huyu ana nidhamu. Kijana huyu lazima anakuwa mwaminifu, anakuwa mwadilifu. Anakuwa mwaminifu, anaheshimu vitu vya watu, anakuwa mwaminifu kwake yeye mwenyewe na hata kwa watu wengine. Kijana huyu anakuwa ni mwadilifu. Uadilifu ni nini? Uadilifu ni ile kitendo cha kufanya kitu hata kama mtu hakuoni. Na hii ni kitu ambacho vijana wengi unakuta maofisini wanakikosa sana. Unakuta kijana bosi akiwa hayuko ofisini hafanyi kazi kwa uaminifu kwa sababu bosi hayupo. Lakini bosi anapokuwepo ndo anajifanya yuko busy, siku atajifanya yuko busy, atajifanya ndo anafanya vitu kwa usahihi, lakini ni kwa sababu bosi yupo. Kwa hiyo uadilifu ni ile kufanya vitu hata kama hausimamiwi, hata kama bosi wako hayupo. Ni ile kufanya vitu ukiwa nyumbani kwa uaminifu. Hata kama mzazi wako hayupo, umeachiwa jukumu fulani unafanya kwa uaminifu, ina maana wewe ni mwadilifu. Kwa hiyo kijana huyu anakuwa ni mwaminifu na pia ni mwadilifu. Kijana huyu pia anakuwa ana subira, anakuwa ni mvumilivu. Ni kijana ambaye hata kama anaona mafanikio yake yanachelewa, anakuwa na subira. Hata kama anakuwa anakutana na changamoto fulani fulani, anakuwa na subira na anajipa imani kwamba ipo siku na mimi nitatoboa, nitafanikiwa. Anakuwa ni mvumilivu sana. Kuna wakati vijana tunapitia wakati mgumu, unakuta huna pesa, unakuta wakati mwingine kuna changamoto nyingi nyumbani, wakati mwingine unakuta huna kazi, lakini unatakiwa uwe na uvumilivu. Vumilia huku unaendelea kumwomba Mungu ili uweze kufanikiwa. Na kijana mwenye nidhamu pia ni mcha Mungu.
Kijana yote ambaye anakuwa na imani na Mungu, anamcha Mungu, jua kwamba huyu kijana ana nidhamu. Kwa hiyo hizo ndiyo sifa ambazo zitakupelekea wewe kujijengea uongozi binafsi. Hizo ndo personal attributes. Ukiwa nazo hizo na ukizingatia, lazima utakuwa na uongozi binafsi. Ukijijali, ukijipenda, ukijitunza, ukitunza utu wako, ukiwa na nidhamu binafsi, basi lazima wewe utakuwa umejijengea uongozi binafsi. Kwa hiyo tutaendelea na P namba 2. Naomba endelea kuita vijana, endelea kuita vijana wasikose hili somo la leo. Hili somo la leo kwa kweli naamini kabisa litabadilisha maisha yako wewe kijana. Tutaendelea hivi punde. Tunaendelea na P namba 2 ambayo ni position au nafasi. Position au nafasi itakusaidia vipi sasa wewe uweze kujitengenezea uongozi binafsi? Ukiwa kama kijana ni lazima uitambue nafasi yako katika maisha yako. Mfano, unapokuwa ni mzaliwa wa kwanza katika familia, basi ina maana wewe nafasi yako ni wewe kuwa mzaliwa wa kwanza. Unapokuwa kijana wa kiume katika familia yako, ina maana wewe ni kijana wa kiume katika familia yako, ile ndo nafasi yako. Ukiwa ni kijana wa kike vivyo hivyo, ile ndo nafasi yako. Ukiwa labda ni kiongozi pale shuleni, labda ni monitor au monitress, ina maana ile ndio nafasi yako. Ukiwa ni msimamizi wa biashara ya mtu au ni bosi labda katika kampuni fulani ama taasisi, ina maana ile ndio nafasi yako. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ya wewe kuweza kujitengenezea uongozi binafsi ni kwa kuitambua nafasi yako. Na utakapoitambua nafasi yako, ina maana utawajibika. Utawajibika pale tu utakapoitambua nafasi yako. Na hii itakupelekea kuona umuhimu wa nafasi yako katika maisha yako na maisha ya wanaokuzunguka. Mfano, unapokuwa ni mzaliwa wa kwanza katika familia na ukatambua mimi nafasi yangu ni mzaliwa wa kwanza, ina maana nina wadogo zangu pale ambao wananiangalia mimi kama mfano. Ina maana kwa hiyo ninatakiwa nijitahidi niwe na tabia ambazo zinapendeza, natakiwa niwe mfano kwao ili na wenyewe sasa waweze kuwa na zile tabia za kupendeza. Kwa hiyo utawajibika, utajitahidi usimame katika nafasi yako vizuri ili uwe mfano kwa wale wanaokuzunguka. Na utakapokuwa mfano, ina maana sasa ndo ule ndo umuhimu wako, kwamba ni umuhimu wako wa kuwa na ile nafasi katika familia. Kwa nini unatakiwa kuitambua nafasi yako sasa? Unatakiwa uitambue nafasi yako ili uweze kuleta ushawishi kwa wengine. Watu wanapokuangalia kama mfano, ina maana moja kwa moja wewe unaleta ushawishi kwa wengine. Mfano, utakapotambua mimi ni mzaliwa wa kwanza, ni rahisi wewe kufanyika kuwa mfano kwa kutazamwa na wadogo zako. Wadogo zako watatamani kuwa kama wewe, sababu utawajibika ipasavyo katika nafasi yako kama mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo utaleta ushawishi ndani ya wadogo zako. Watatamani kuwa kama wewe, watatamani kuwa kama kaka, watatamani kuwa kama dada. Kwa hiyo ile ndo umuhimu sasa wa ile nafasi yako. Pale ndo utakapoona sasa kwamba nafasi yako ile ni ya umuhimu sana katika maisha ya wadogo zako. Unapokuwa msimamizi kazini au katika biashara, wafanyakazi wenzako watakutazama wewe kama mfano katika eneo hilo. Kwa hiyo wewe ndo una uwezo wa kuleta ushawishi katika wafanyakazi wako. Ina maana kwamba ukiwa ni mtu ambaye una nidhamu, basi na wenyewe lazima watakuwa na nidhamu. Ukiwa ni mtu ambaye unajitambua, lazima na wenyewe wataweza kujitambua. Unapokuwa kiongozi, jamii itatamani kuwa kama wewe sababu umeweza kuleta ushawishi katika maisha yao. Kwa hiyo hata vile vile unapokuwa kiongozi katika eneo lolote ile, labda katika jamii, ina maana jamii itakuwa inatamani kuwa kama na wewe kwa sababu wameona maisha yako ni ya nidhamu, wameona maisha yako ni ya kiutofauti, wewe ni kijana wa kipekee kabisa. Kwa hiyo watatamani kuwa kama wewe. Kwa hiyo utakapofahamu nafasi yako, utakapoitambua nafasi yako na kuisimamia nafasi yako vizuri, moja kwa moja itakujengea uongozi binafsi. Kwa sababu unapokuwa ni mfano, watu watakavyokuwa wanakuangalia wewe kama mfano, ina maana utajitahidi sana uwe na zile personal attributes sasa. Uwe na zile sifa binafsi.
ili watu wale waendelee kukuangalia kama mfano. Kwa hiyo moja kwa moja nafasi yako itakujengea uongozi binafsi. Tunaendelea na P ya tatu. Tunaendelea na P namba 3 ambayo ni purpose au kusudi, au tunaweza kuita maono. Kijana yeyote ambaye ana maono au ambaye ameshajua kusudi lake katika maisha, basi huyo anakuwa anajua mwelekeo au dira ya maisha yake. Mara nyingi kijana ambaye hajitambui anakuwa hana dira ya maisha yake. Na kwa nini sasa anakuwa hana dira ya maisha yake? Ni kwa sababu hana kusudi, ni kwa sababu hana maono yoyote ya maisha yake, hana malengo yoyote ya maisha yake. Na kijana huyu inakuwa ni rahisi sana kutokuwa na msimamo, ni rahisi sana kufuata mkumbo, kwa sababu bado hajajitambua, bado hajajua mwelekeo wa maisha yake. Kwa hiyo akija tu mtu akamwambia bwana, twende hapa, tufanye hiki, tufanye kile, anakuwa yeye ni rahisi kwenda, kwa sababu bado hajajitambua, bado hajawa na maono, bado hajawa na kusudi katika maisha yake. Kwa sababu kijana ambaye ameshalitambua kusudi la maisha yake huwa anajua anaelekea wapi, na hatoruhusu mtu yoyote amuingilie au mtu yoyote amharibie dira yake. Kwa hiyo jitahidi sana kijana ambaye umo humu, jitahidi sana kutafuta kusudi la wewe kuwepo duniani. Kila binadamu ameletwa duniani kwa kusudi. Usije ukajidanganya hata siku moja ukasema kwamba kuna wengine wameletwa hawana kusudi, wengine wana kusudi. Hapana, wote tumeletwa duniani tuna kusudi. Sema tofauti ni kwamba wengine huwa wanatafuta kusudi lao ni nini, na wengine hawataki kulijua wala hawajisumbui kulitafuta kusudi lao la maisha. Kwa hiyo unakuta kijana huyu anakuwa hana mwelekeo wote katika maisha yake. Kwa hiyo jitahidi sana utambue kusudi lako la maisha ili uwe na mwelekeo au dira ya maisha yako. Unapokuwa na maono sasa na ukatambua kusudi lako la maisha, utajikuta unatamani kutimiza hayo maono na kuishi katika hilo kusudi. Kwa hiyo kijana huyu ambaye tayari analitambua kusudi lake, anatamani kuishi katika hilo kusudi. Kwa hiyo atajitahidi sasa ili aweze kulitimiza hilo kusudi lake. Atajitahidi kufanya mambo mbalimbali ili aweze kuyatoa maono yale kwenye kichwa chake, kwa sababu maono ni zile picha picha ambazo unakuwa tu unaziona wewe mwenyewe kwenye kichwa chako. Ni sawa na unavyosema umeota ndoto. Unavyoota ndoto, wewe ndo muotaji wa ile ndoto, ndo unayejua ndoto ile inahusu nini kwa vile ambavyo umeviona kwenye ndoto. Hata kama utamsimulia mtu, yeye hatopata ile picha kamili ya wewe ni nini uliona kwenye ndoto yako. Kwa hiyo unapokuwa na maono ni zile picha picha tu unakuwa ziko kichwani mwako. Kwa hiyo utazitoaje zile picha sasa kuwa kitu halisi? Kwa sababu unatakiwa uyatoe sasa kichwani, uyalete yawe kwenye uhalisia. Na mara nyingi binadamu huwa tunategemea matokeo. Hatuangalii kwamba wewe unasema una maono, mimi nina ndoto fulani. Unakuta kuna mtu miaka nenda rudi anasema tu ana ndoto fulani. Miaka nenda rudi anasema ana maono tu, lakini yale maono hayatimii. Kwa sababu binadamu sisi tunategemea kuona results, tunategemea kuona matokeo sasa ya kile ambacho umekiona. Kwa hiyo ili kupata sasa matokeo ya kile ambacho umekiona, ni lazima sasa upambane. Lazima sasa uweze kujisimamia vizuri. Ni lazima sasa ujiwekee malengo fulani fulani ya wewe kuweza kulitimiza lile kusudi. Ni lazima sasa uwe na mikakati mbalimbali. Lazima yale malengo yako uyatafutie mikakati sasa ili uweze kuyatimiza na ili yaweze kukupelekea sasa katika kutimiza kusudi lako au katika kutimiza maono yako. Kwa hiyo kijana huyu sasa mwenye maono lazima sasa apambane sasa katika kutimiza haya malengo na mikakati yake. Na katika kupambana huko sasa itambidi sasa ajitahidi kujisimamia, ajitahidi kuisimamia nafasi yake vizuri. Hapa sasa ndo tunaenda kuongelea uongozi binafsi sasa, kwa sababu uongozi binafsi ndio ujuzi pekee unaoweza kukusaidia kama kijana kuweza kutimiza maono au kuishi katika kusudi lako. Kwa hiyo kijana sasa itahitaji yeye kuwa na uongozi binafsi ili aweze kutimiza. Kwa hiyo atatakiwa awe sasa na zile sifa binafsi ambazo tumejifunza, zile personal attributes. Lazima anatakiwa awe nazo zile. Lazima huyu kijana awe na nidhamu. Lazima huyu kijana awe anajitambua. Lazima huyu kijana awe ametunza utu wake. Lazima huyu kijana awe na sifa kadha wa kadha ambazo tumejifunza kwenye personal attributes. Kwa hiyo zile sasa ndio zitazompelekea sasa yeye kuweza kutimiza kusudi lake. Huyu kijana anatakiwa aitambue nafasi yake, kwa sababu ukishakuwa na kusudi tayari unajua Kumbe nafasi yangu ni hii, natakiwa nisimame kikamilifu katika nafasi yangu. Kwa hiyo yote ukijumlisha inakupelekea wewe kuendelea kujijengea uongozi binafsi. Kwa hiyo purpose au kusudi lako ni njia nyingine pia ya kukusaidia wewe kujitengenezea uongozi binafsi. Kwa hiyo tamani sana wewe kijana kulijua kusudi lako. Tamani sana wewe kijana kuwa na maono katika maisha yako. Kuwa na malengo fulani katika maisha yako ambayo yatakutofautisha na vijana wengine. Ukimchukua kijana mwenye maono na ambaye hana maono, utaona tofauti kubwa sana. Ukimchukua kijana anayeishi katika kusudi na yule ambaye anaishiishi tu, utaona kuna tofauti kubwa sana. Vijana wote wenye kusudi au wenye maono ndo hawa ambao wanafanya vitu vikubwa sana katika familia, katika jamii, hata katika taifa kwa ujumla. Kwa hiyo jitahidi kijana uwe na maono katika maisha yako, na haya ndio yatakayokusaidia uendelee kujijengea uongozi binafsi na hatimaye uje kuwa kiongozi wa baadaye. Tunaendelea na P namba 4. Tunaendelea na P ya 4 ambayo ni people au watu. Ni ukweli mchungu kwamba hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kufanikiwa bila watu. Binadamu tunategemeana sana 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 katika haya maisha. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapiga hatua yoyote ya maisha yake bila watu, kwa sababu watu ni mtaji. Watu ni mtaji wa kwanza kabisa katika mafanikio ya mtu. Watu ndio wanaotupatia njia, watu ndio wanaotuongoza, watu ndio wanaotupa mawazo, watu ndio wanaotushauri, wanaotusaidia, wanaotushika mkono katika kile ambacho tunafanya ili tuweze kutimiza hayo maono yetu. Kwa hiyo asije akakudanganya mtu kwamba mimi nilifanikiwa kwa nguvu zangu, mimi nilifanikiwa kwa akili yangu. Sio kweli. Binadamu tunategemeana na tunategemea hawa watu sasa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza ukafungua biashara yako kubwa tu nzuri, lakini utakapokosa wateja, ina maana wale wateja ndo hao watu ambao uliwahitaji ili biashara yako iweze kufanikiwa. Unapofungua taasisi, mfano tuchukulie Madam Johanitha kwenye hii kikundi, kama kwenye hichi kikundi sisi tusingekuwepo watu, mimi leo ningekuwa namfundisha nani? Ina maana kwamba nyie mliopo humu kwenye kikundi ambao mmeamini maono ya Madam Johanitha ndiye mliosababisha na mimi leo nimeweza kuja kuwapa maarifa. Kwa hiyo tunategemea watu ili tuweze kufanya taasisi, tuweze kutimiza maono yetu kupitia taasisi. Katika taasisi ile pia huwezi ukafungua taasisi ukawa peke yako, lazima uwe na teamwork, uwe na watu wale ambao unafanya nao kazi. Kwa hiyo kwa maana hiyo unahitaji watu katika taasisi yako. Katika kampuni vile vile unaweza ukawa na kampuni, na ndio maana kuna kuaga na zile memorandum ukiwa unafungua kampuni na kuwa na mambo mengi mengi sana. Wanahitaji kuona ile organization chart, wanataka kuona wale watu ambao watakuwepo katika hiyo kampuni. Ina maana wewe kama wewe huwezi kufanya kampuni peke yako, unahitaji watu. Vile vile katika uongozi pia tunahitaji watu. Utaongoza kina nani sasa bila hao watu? Kwa hiyo watu ni kitu cha muhimu sana ambacho kinatupelekea sisi katika mafanikio yetu, na ndio maana tunasema watu ni mtaji. Ni njia gani sasa unaweza kuitumia kupata sasa hao watu wa kukushika mkono au wa kukusaidia au wa kununua bidhaa yako au wa kuja kukuungisha katika biashara yako au kuweza kufanya kazi na wewe au kuweza kujumuika na wewe katika sherehe yako. Wakati mwingine hata kwenye harusi unaweza ukaandaa harusi kubwa sana, lakini asipotokea mtu, ina maana harusi yako inakuwa imefeli. Kwa hiyo tunahitaji sana watu. Sasa hawa watu tunawapataje? Tunawapata kwa kujenga mahusiano mazuri nao. Unapojenga mahusiano mazuri na watu, basi jua kwamba huo ni mtaji wako wa kwanza. Kwa hiyo katika kujenga huko mahusiano na watu, utatamani sana kuwa mtu mzuri, kwa sababu njia ya kujenga mahusiano mazuri na watu ni kwa kutamani kuwa mtu mzuri. Lazima uwe mtu mzuri, lazima uwe uache tabia za ubinafsi, lazima uache tabia za uchoyo, lazima uwe ni mtu ambaye una upendo, lazima uwe ni mtu ambaye ni mkarimu. Ili uweze kujenga mahusiano mazuri na watu, lazima utajitahidi uwe mtu bora. Lazima utajitahidi uwe mtu ambaye utaleta chachu ya mabadiliko kwa watu wengine. Lazima uwe ni mtu ambaye utakuwa tayari kuheshimu wengine, kuheshimu mawazo yao, kuheshimu mitazamo yao.
Lazima utakuwa ni mtu ambaye una shukurani, unashukuru watu pale ambapo wanakuwa wamekushika mkono katika jambo lolote, kwa sababu watu wana nguvu sana katika kuleta mabadiliko katika maisha yako. Wanapokuwa watu wanajumuika katika jambo lako, wanapokuwa watu wanachangia katika wewe kuweza kufanikiwa, basi jua kwamba ni watu wa msingi sana katika maisha yako. Jitahidi sana kujenga mahusiano mazuri na watu. Kwa hiyo katika kujenga huko mahusiano mazuri na watu, sasa tunarudi pale pale, unakuwa unajitengenezea uongozi binafsi, kwa sababu ile kujenga mahusiano mazuri na watu utajitahidi uwe na personal attributes, uwe na zile sifa binafsi, uheshimu watu, heshimu mawazo yao, heshimu utu wao, walinde watu. Usiwe ni mtu wa kuongea lugha za ajabu ajabu, ongelea watu vizuri. Kwa kufanya hivyo ndo unakuwa unajenga mahusiano mazuri na watu. Na unapokuwa pia unatambua nafasi yako katika maisha ya watu, wewe ni kiongozi, lazima ujue jinsi ya kuongoza wale watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inakusaidia moja kwa moja wewe kujijengea uongozi binafsi. Kwa hiyo kijana, usije ukajidanganya hata siku moja kwamba watu hawana umuhimu katika maisha yako. Waulize watu wote ambao wanaishi katika kusudi. Waulize watu ambao wana maono, wamehitaji watu katika maeneo mbalimbali ili maono yao au kusudi lao liweze kutimia. Huwezi kutimiza maono yako au kusudi lako bila watu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajenga mahusiano mazuri na watu, hakikisha kwamba unakuwa mtu mwema. Hakikisha ndani yako uwe na zile personal attributes ili zikujengee mahusiano mema na hao watu. Tunaendelea na kipengele cha mwisho ambacho ni cha tano, ambacho tunaenda kuongelea P ya mwisho. Tunaendelea na P namba 5 ambayo inaitwa process au mchakato. Je, unawezaje kujijengea uongozi binafsi kwa P hii ambayo ni process au mchakato? Tunafahamu kabisa kwamba mafanikio ni mchakato endelevu. Mafanikio huwa hayaji kwa siku moja tu, kwamba umelala leo, kesho umeamka basi umefanikiwa. Mafanikio yanahitaji muda wako, mafanikio yanahitaji nguvu, mafanikio yanahitaji akili yako, yanahitaji gharama, iwe ya kifedha na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huwezi ukapata mafanikio bila kuwa na mjumuisho wa vitu mbalimbali. Lazima uwe na mjumuisho wa vitu mbalimbali ili uweze kupata hicho kitu kizima. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kufanya vitu kwa uendelevu, yani bila kukoma, ili kufanikiwa. Kwa hiyo mchakato ni ile kufanya vitu kwa uendelevu, yani bila kukoma, ili uweze sasa kukifanikisha hicho kitu. Kwa hiyo katika uongozi binafsi ina maana unatakiwa sasa uwe unafanya zile P4 kwa kurudia. Kuhakikisha kwamba unazizingatia zile personal attributes. Unatakiwa zile uzifanye kama ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu anasema mazoea hujenga tabia. Unapokuwa una mazoea ya vitu fulani fulani unavifanya mara kwa mara kwa kurudia rudia, vinageuka inakuwa tabia yako. Kwa hiyo ukizingatia ile personal attributes, zile sifa binafsi, ukawa umejitahidi kuzifanya kwa mazoea, kwa kurudia rudia, mwisho wa siku zinakuwa ni tabia yako na unakuwa na hiyo sifa. Unapoendelea kutambua nafasi yako na kuisimamia vizuri, unapoendelea kujenga mahusiano mazuri na watu, na unapojitahidi kusimama katika kusudi lako, basi ina maana unakuwa unaendelea kufanya hizo P unazifanya kwa kurudia, na mwisho wa siku inakuwa sehemu ya maisha yako na inakuwa sasa ni tabia yako. Kwa hiyo uongozi binafsi utakuwa umeujijengea kwa kupitia hii mchakato, kwa kurudia rudia zile P4 ambazo tumejifunza hapo awali. Kwa hiyo utakapoendelea kujiheshimu, utakapoendelea kuwa na nidhamu, utakapoendelea kutunza utu wako, kusimama katika nafasi yako vizuri, utakapoendelea kupambania kusudi au maono yako na kujenga mahusiano mazuri, basi moja kwa moja utakuwa umejijengea ujuzi wa uongozi binafsi. Kwa hiyo ujuzi wa uongozi binafsi utakuwa umejijengea kiurahisi kabisa endapo utaendelea kuzizingatia zile P4 kwa kurudia rudia, kwa kufanya kama mazoea na mwishowe ikawa tabia yako. Kwa hiyo hizo ndo P5 ambazo zitakusaidia wewe kijana uweze kujijengea uongozi binafsi. Jitahidi sana kuzifuatilia hizi P5 ili ziweze kukusaidia. Na kama una ndugu yoyote, rafiki, jamaa, basi ameshindwa kuwepo katika kikundi hichi kuweza kujifunza, mnaweza mkashare nao ili moja kwa moja waweze kujifunza. Tunahitaji vijana ambao wanajitambua. Tunahitaji vijana ambao wanatakiwa waishi katika kusudi. Tunahitaji vijana ambao wanatakiwa wafike mbali, wawe na mafanikio. Tunahitaji vijana ambao watakuwa viongozi bora wa baadaye. Kwa hiyo bila kujitambua, bila kuwa na uongozi binafsi katika maisha yao, ni vigumu sana wao kuja kuwa viongozi bora wa baadaye. Ni vigumu sana wao kuja kuwa wanawake au wanaume bora wa baadaye, kuja kuwa mama au baba bora wa baadaye. Lazima tuwe na uongozi binafsi katika maisha yetu. Kwa hiyo hizo ndo P5, na hapo ndo mwisho wetu, ila tutaendelea na kipengele kingine sasa ambacho tutazungumzia jambo lingine kabisa. Tutaendelea hivi punde. Tunaendelea na kipengele cha 5 ambacho pia nilikiainisha hapo jana kwenye utangulizi, na kipengele hichi kinasema maoni ya watu juu ya uongozi binafsi. Hapa nilijaribu kuangalia maoni kadhaa ambayo watu hawa waliweza kuyatoa kuhusiana na uongozi binafsi na jinsi gani yalisaidia watu kuweza kufanikiwa. Kuna mtu nilimwangalia anaitwa Bill Butler. Bill Butler ni mwongoza filamu kutoka nchini Marekani. Yeye alizungumziaje uongozi binafsi? Alisema kwamba uongozi binafsi ni uongozi pekee ambao unatengeneza uwezo wako na kuung'arisha, yani kuufanya uonekane. Kwa hiyo yeye alimaanisha kwamba uongozi binafsi ndio utakaopelekea uwezo wako kuonekana. Inawezekana ukawa na kipaji, lakini unapokosa uongozi binafsi ndani yako, kipaji chako ni ngumu sana kuonekana. Kwa hiyo uongozi binafsi pekee ndio utakao kufanya kipaji chako kikajitengeneza vizuri zaidi na kuonekana. Kinachofanya uongozi binafsi kuwa na nguvu ni kule kuhusiana na mtu moja kwa moja, yaani ni uongozi unaokuhusu wewe binafsi. Kwa hiyo akasema kinachofanya pia kwamba yule mtu aweze kufanikiwa kwa haraka ni kwa sababu uongozi binafsi una nguvu inayohusiana na mtu moja kwa moja. Kwa maana hiyo, huyu mtu mwenye uongozi binafsi hasubiri kusukumwa, hasubiri kuambiwa fanya hiki, fanya kile. Kwa hiyo kutokana na uzoefu wake wa kuongoza filamu, anasema waigizaji ambao waliweza kuonekana kwa haraka, vipaji vyao kung'ara na kufanikiwa, ni wale tu ambao walikuwa wanaweza kujiongoza wenyewe. Kwa hiyo yeye alishuhudia wale waigizaji ambao walikuwa wakiwaongoza sasa, waliweza kufanikiwa haraka tu ambao walikuwa wanaweza kujisimamia wenyewe. Ina maana wale ambao hawawezi kujisimamia wenyewe wanasubiria mpaka wasukumwe, waambiwe fanya hiki, fanya kile, waambiwe inabidi uwe na nidhamu, labda uwe na muonekano fulani, walikuwa wanachelewa sana kufika mbali. Kwa hiyo kwa sababu hawa waigizaji walikuwa hawasukumwi kufanya chochote, walikuwa na nidhamu ya muda, yani wanawahi sehemu ya kuigiza, walikuwa watanashati wanaojipenda, wanazingatia maoni ya waongozaji filamu, wanajiongeza, basi ilikuwa inapelekea wao kupendwa zaidi na hawa waongoza filamu na wao kuamua kuwatumia katika filamu nyingi zaidi, na mwisho wa siku wakafanikiwa. Kwa hiyo kijana, unahitaji kuwa na uongozi binafsi ili uweze kutimiza maono yako. Uongozi binafsi pekee ndio utakao saidia wewe kipaji chako au uwezo wako kuonekana kwa haraka zaidi. Kwa hiyo uwezo wako, kipawa chako, malengo yako yanakuhitaji wewe mwenyewe kuweza kuyatimiza. Nikamwangalia mtu wa pili anaitwa David McMullan. David McMullan huyu ni mwandishi wa vitabu na aliwahi kuandika kitabu kinaitwa Be Your Own Boss. Katika kitabu hiki alisema ili mtu aweze kuwa bosi wa yeye mwenyewe, ndio hiyo sasa be your own boss, kuwa bosi wa wewe mwenyewe, ni lazima awe na uongozi binafsi. Kwa hiyo ili uweze kuwa bosi ni lazima uwe na uongozi binafsi, kwa sababu huwezi kuwa bosi pale ofisini katika biashara yako na ukategemea kufanikiwa bila kuwa na uongozi binafsi. Uongozi binafsi ndio pekee utakao kuwezesha kusimamia wengine vizuri. Ujuzi wa kuongoza na kusimamia wengine unaanza na wewe kuweza kujiongoza na kujisimamia mwenyewe vizuri.
Unapotaka wafanyakazi wako wawe na nidhamu ya kazi, wawe na heshima, wazingatie muda, waandae ripoti za mauzo kwa wakati, ni lazima waione kwanza kutoka kwako. Watu wengi wanadhani kwamba mtu anapokuwa bosi basi anatakiwa tu ajiachie, anatakiwa tu alale, anatakiwa afanye anavyojisikia. Lakini nikwambie hakuna mtu ambaye analipa gharama kubwa kama bosi. Bosi ni mtu ambaye hatakiwi kulala. Bosi ni mtu ambaye anatakiwa tena yeye ndo ajitoe kuliko maelezo. Bosi mwenyewe ndo anatakiwa yani awe pale kwenye biashara yake, ahakikishe kwamba biashara inafikia malengo yake. Kwa sababu ukisema unaachia wafanyakazi wafanye kila kitu, wewe unalala, wewe huna nidhamu yoyote, wewe hujali kuhusiana na hiyo biashara yako, basi lazima itaenda kufa. Kwa hiyo unapotaka wafanyakazi wako wawe na nidhamu ya kazi, wawe na heshima, wazingatie muda, waandae ripoti za mauzo, lazima hiyo kitu waione kwako. Wewe ni bosi lakini unaenda kazini kwa kuchelewa. Wewe ni bosi lakini uandai ripoti. Yaani unatakiwa unapokuwa unasimamia watu au hata kama ni wafanyakazi wanakusaidia, lazima wajifunze vitu mbalimbali kutoka kwako. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi uwe na sifa mbalimbali ambazo sasa hizo sifa huwezi kuzipata bila kujitengenezea ujuzi wa uongozi binafsi. Kwa hiyo ujuzi wa uongozi binafsi unahitaji sana wewe kijana mjasiriamali uweze kufanikiwa. Pengine labda una maono ya kuwa kijana tajiri, unataka kumiliki biashara yako, unataka kuwa bosi au madam, basi anza kwa kujisimamia mwenyewe vizuri. Unafikiri tu kuna watu wanaona raha tu kuitwa madam, lakini nikwambie kitu, kuitwa madam sio kazi rahisi, kwa sababu unatakiwa ule umadam wako uonekane. Madam unafanya nini kwenye maisha yako? Watu wanatakiwa waone unafanya nini. Kwa hiyo ni muhimu sana kijana uweze kujitengenezea uongozi binafsi kama ambavyo David Macmillan alivyosema kwamba ili uweze kumiliki kitu chako chochote, ili uweze kuishi katika kusudi, ili uweze kutimiza maono yako, ni lazima uwe na uongozi binafsi. Na mwingine wa mwisho ambaye nilimwangalia anaitwa Joe Fauci. Joe Fauci huyu ni kocha wa masuala ya uongozi. Huyu sasa anatokea Marekani na yeye. Huyu sasa ni wale makocha sasa wanaowafundisha watu kuhusu uongozi. Yeye alisema kwamba uongozi binafsi ni kujiamini na kuamini uwezo wake wa kufikiria, kutenda na kufanya maamuzi sahihi ili aweze kupata au kutimiza malengo yake na kuwa mtu yule anayetamani kuwa. Kwa hiyo yeye anasema kwamba uongozi binafsi ni kujiamini. Kwa hiyo pale unapokuwa unaweza kujiamini, ukaamini uwezo wako wa kufikiri, ukaamini uwezo wako wa kutenda, ukaamini uwezo wako wa kufanya maamuzi, basi moja kwa moja wewe una uongozi binafsi. Na hii amelenga kwa watu ambao ni viongozi. Mara nyingi mtu huwezi ukawa kiongozi kama hujiamini. Sasa ukiwa wewe hujiamini, wale wanaokutazama itakuwaje? Kwa hiyo ni lazima uanze kujiamini wewe, uamini uwezo wako, kwa sababu kuna vijana ambao wanakuwa hawana tabia ya kujiamini. Ndio tunarudi pale kwenye personal attributes. Ili uweze kuwa na uongozi binafsi, lazima uweze kujiamini, uwe na uthubutu. Lazima uthubutu kuonyesha uwezo wako. Usipoonyesha uwezo wako, sasa nani atajua kwamba wewe unaweza kufanya jambo fulani? Kwa hiyo lazima ujiamini ili uweze kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo ukitamani kuwa rais, tunaona marais hao wanatuongoza, lakini tunafikiri kwamba ni kitu ambacho ni rahisi sana. Sio rahisi kuwa rais. Kwa hiyo unatakiwa, kama unataka kuwa rais au kiongozi yoyote katika jamii, serikali au taifa kwa ujumla, inabidi ujijengee uongozi binafsi ili uweze kuongoza wengine vizuri. Kwa hiyo uongozi binafsi ndio utakao kufanya ujiamini. Kwa mfano naweza nikachukulia mfano mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kipindi kile ambapo tulipata na msiba wa taifa kuondokewa na hayati Magufuli, John Pombe Magufuli. Ina maana kwamba yule mama asingekuwa na kujiamini, ni sidhani kama angekuwa amekubali kupokea kile cheo cha kuwa rais. Kwa hiyo moja kati ya sifa kubwa ya kiongozi ni lazima uweze kujiamini, na hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba una uongozi binafsi ndani yako. Watu wote wenye uongozi binafsi huwa wana tabia ya kujiamini. Kwa hiyo ni muhimu sana kijana ujijengee tabia ya kujiamini katika maisha yako ili uweze kujisimamia katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Na hayo ndiyo maoni ya hao watu watatu ambao niliwaangalia na kuongelea kuhusiana na uongozi binafsi. Tujitahidi sana vijana Tuweze kujijengea uongozi binafsi ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Tuweze kuonyesha vipaji vyetu, vipaji vyetu viweze kuonekana na vikatupelekea kwenye mafanikio. Tuweze kusimamia biashara zetu vizuri, taasisi zetu, tuweze kuishi ndani ya kusudi, tuweze kuwa viongozi bora. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapa, tutaendelea tena kesho na vipengele vingine vilivyobakia. Kama utakuwa na maoni, utakuwa na maswali, utakuwa na chochote kile ambacho unaweza kushare nasi siku ya kesho kama vijana, basi naomba siku ya kesho uandae au maswali yako uweze kuuliza. Kama una maoni basi uweze kushare nasi tujifunze kwa pamoja. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Muwe na usiku mwema.